Kwa namna usajili wa Dar es Salaam Young Africans hususan msimu huu, naona ni watu ambao wako vizuri. Ni usajili ambao nikiutazama mimi utakuwa ni miongoni mwa usajili ambao una uwezekano mkubwa sana ukatoa matunda ambayo ni mazuri, na of course uzuri hasa utakuwa kwenye maeneo gani? Ni hawa wachezaji wawili ukiwatazama, malengo hasa ya Dar es Salaam Young Africans ni kuanza kutengeneza wachezaji wazuri wa ndani watakaofanya vizuri baadaye kuja kuisaidia timu kwenye eneo la biashara. Yaani ukijaribu kuwatazama wachezaji hawa kuna uwezekano mkubwa sana baadaye Dar es Salaam Young Africans inachukua wachezaji ambao bei zao ni ndogo, lakini baadaye wanaweza wakaja kufanya biashara ambayo ni kubwa na nzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu ya performance ya wachezaji walionayo. Ukijaribu kumtazama tumemzungumza hapa ama ndo tunamzungumza Mihambo, ni bwana mdogo ambaye ameshawahi kupata trial za hapa na pale kwamba kwa sababu ya kipaji chake ameshawahi kuonekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri, akaenda kufanya trial pale South Africa, ingawa kuweza kufanikiwa, lakini kwa mahitaji ya ndani unamuona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anasajiliwa, lengo na mazumuni ni kuifanya Dar es Salaam Young Africans kuwa na timu bora baadaye. Kama ambavyo umeona Dar es Salaam Young Africans inasajili wachezaji wenye umri mdogo, lengo na mazumuni ni kutengeneza timu ya ushindani ambayo wachezaji watakuwa wamekaa kwa kuzoeana, lakini karibu kila msimu itakuwa na wachezaji ambao ikitaka iingie sokoni kuuza, manake inaweza ku accumulate pesa. Ndio maana unaweza ukaona wachezaji wanaosajiliwa wengi wao wana natural talent, na hiki ndicho ambacho huenda mwalimu ama bosi, kwa sababu mara kadhaa kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans inaongozwa na Engineer Hersi, huenda anachokitazama, anatazama wachezaji ambao ndani yake wana vipaji halisia, ile natural talent. Ukimtazama Isa kama ulivyosema ni mchezaji mwenye kipaji Chuga Boy ni mchezaji mwenye kipaji kizuri na kikubwa, ana uwezo wa kufanya makubwa sana kwenye timu, na kama atapata nafasi anaweza akawa ni aina ya wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza mazingira makubwa sana ya kufanya vizuri. Huyu wanamuita ni kama Messi wa Arusha kwa namna ambavyo anatumia guu lake la kushoto. Sasa hawa wachezaji wawili ukiwatazama, kwangu mimi ni sajili bora sana, yaani siwezi kuzibeza kwa sababu hawa watu wanaochezea mpira, swala ni kuwapa nafasi. Yaani ukipata nafasi ya kuwapa nafasi wakacheza ndani ya kimia ama wakacheza ndani ya pichi, maana yake watakuonesha ubora walionao. Sina shaka na Isa Bushiri ubora wake, kwa sababu mguu wake nauona na mguu wa dhahabu, anafanya lance. Unaweza ukasema ni aina wachezaji.